Karibuni kwenye ibada ya pili, ibada hii ya Kiswahili kutoka kanisa la ZICC maeneo ya Kariakoo Zanzibar, ibada ambayo inaongozwa na mtumishi wa Mungu Bishop Dickson Kaganga. Kwa wale ambao wapo majumbani hivi sasa, unaweza kufuatilia ibada hii kupitia Joy Gospel TV. Karibuni.
Haleluya, mshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Haleluya. Yes. Tunamshukuru Mungu kwa siku njema. Tunaenda kuimba wimbo unasema Mungu mwenye ishara na maajabu. Mungu wetu ni Mungu mwenye ishara na maajabu na anatawala duniani kote. Bwana asifiwe. Amen. Piga makofi juu. Haleluya. Mungu mwenye ishara na maajabu, twakuinua mfalme wa wafalme, umetamalaki duniani kote, twakuinua mfalme wa wafalme. Mungu mwenye ishara na maajabu, twakuinua mfalme wa wafalme, umetamalaki duniani kote, twakuinua mfalme. Mungu mwenye ishara, twakuinua, umetamalaki, umetamalaki, twakuinua. Mungu mwenye ishara, oh, twakuinua, umetamalaki, umetamalaki, twakuinua.
Na kumwambia Bwana, nalifurahi sana waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana kuna furaha. Haleluya! Nalifurahi sana waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana ndiko kwenye furaha.
Nilifurahi sana waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana, niko kwenye furaha.
Nalifurahi sana waliponieleza twende nyumbani mwa Bwana ndiko kwenye furaha.
Nilifurahi sana waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana, niko kwenye furaha.
Nilitabasamu waliponieleza kweli nyumbani mwa Bwana ndiko kwenye furaha.
Nilifurahi sana waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana, niko kwenye furaha.
Niliacha dhambi waliponieleza kuwa nyumbani mwa Bwana ndiko kwenye furaha.
Nilifurahi sana waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana, niko kwenye furaha.
Nilitabasamu waliponieleza twende nyumbani mwa Bwana ndiko kwenye furaha.
Nilifurahi sana waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana, niko kwenye furaha.
Nyumbani mwa Bwana, mwa Bwana, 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 tutafutwa machozi, kwa Bwana, tutaimba na Bwana, mwa Bwana, nyumbani mwa Bwana, mwa Bwana, nyumbani mwa Bwana, we, mwa Bwana, haleluya. Nyumbani mwa Bwana we, mwa Bwana, nyumbani mwa Bwana, mwa Bwana we, nyumbani mwa Bwana, mwa Bwana we, nyumbani mwa Bwana, mwa Bwana, sisi tutaimba, tutaimba we, sisi tutaimba, tutaimba, tutaimba na Bwana, na Bwana, tutacheza na Bwana, na Bwana, sisi tutacheza, tutacheza, sisi tutacheza, tutacheza, tutacheza na Bwana we, na Bwana, tutacheza na Bwana, na Bwana, sisi tutaruka, taruka, sisi tutaruka we, tutaruka, tutaruka na Bwana, na Bwana, tutaruka na Yesu, na Yesu, haleluya.
Kuabudiwa. Unastahili Mungu wetu kuabudiwa. Kabla yako hakuwepo Mungu kama wewe, hata baada yako hata kuwepo Mungu kama wewe. Twende tumwambie Mungu wetu yeye anastahili kuabudiwa, anastahili kuinuliwa, anastahili kutukuzwa, anastahili kubarikiwa. Haleluya. Oh, oh, oh. Hallelujah. Twakuabudu Yesu, twakuinua, twakutukuza, twakubariki, tunakuabudu Yesu, twakuinua, oh, tunakutukuza, twakubariki, tunakuabudu Bwana. Tunakuinua, hakuna kama wewe, utukuzwe Baba, eh Baba, eh Baba, ubarikiwe
Yes, Lord.
Hakuna kama
Naomba tukiwa tumesimama, ninaomba wanaume wote tuiombee nchi yetu Tanzania na hususan Zanzibar. Tumwombee rais yetu Mama Samia wa Tanzania na rais wa Zanzibar Dr. Mwinyi. Lakini wanawake wote tuiombee Kenya. Kenya ni majirani zetu, wamekuwa kwenye uchaguzi na wanasubiri matokeo, nani atangazwe kuwa rais. Kumekuwa na ishara za fujo hapa na pale. Hebu tuombe ya kwamba amani ya nchi ile itawale, isiwepo damu itakayomwagika kwa ajili ya wanasiasa. Let's pray in the name of Jesus. Kurashandarabosokorobo. Tunaibariki Tanzania. Tunambariki Rais wa Tanzania Mama Samia. Tunambariki Rais wa Zanzibar Dr. Mwinyi. Tunaiombea Kenya na majirani zetu wote, maana inapotokea fujo mahali pengine sisi sote tunaathirika. Lakini zaidi sana tunaiombea kazi yako hapa Zanzibar. Mungu ukaonekane. Ninasimama kama kuhani kutamka neno la baraka kwa watu wako. Ukawabariki wanawake, ukawabariki wanaume, ukabariki kazi za mikono yao, kila wanalonyoosha mkono kulifanya likafanikiwe. Baba, tunakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema, utukufu una wewe, mamlaka ina wewe, na enzi zina wewe. Asante Mungu mwenyezi wa mbinguni. Asante Mfalme. Haleluya. Mfalme mwema, mwaminifu, Baba mweza yote, una nguvu, haushindwi. Pokea utukufu. Mfalme mwema, Mfalme mwema, mwaminifu, Baba mweza yote, una nguvu, haushindwi, haushindwi. Pokea sifa na utukufu Mungu. Tunakupa, twakupa, come on, heshima na sifa zote. Ewe Mungu umetukuka, tunakupa, twakupa heshima na sifa zote. Ewe Mungu, ewe Mungu umetukuka, umetukuka, umetukuka sana, umetukuka, umetukuka. Iko nguvu ya Mungu inatembea katikati yetu. Kuna watu wanafunguliwa, kuna watu wanapona. Jamani, amina, watu wa Bwana. Nilikuwa nazungumza na mtu fulani jana au juzi, naomba uketi, praise team usiondoke, na akasema tulikuwa tunajadiliana mambo na mustakabali wa kanisa kwa sasa, na akawa anasema mbona watu Kanisani kwetu hawaanguki, tunaona mahali pengine watu wakiweka mikono tu watu wanaanguka na nini. Unajua tukajadiliana tukafikia mahali tukasema kanisani kwetu watu wamepona, hakuna mwenye kuanguka mapepo. Sasa unamwangusha nani? Jamani, amina watu wa Bwana. Bwana asifiwe sana. Hili ni kanisa, watu wameokoka, wamejazwa na nguvu za Roho nini? Mtakatifu. Mtu akiangushwa na mapepo tunakwenda kumuuliza kwa nini mwenzetu umeanguka na nini? Na mapepo. Kwa sababu mtu ukishaokoka unafunguliwa na unafunguliwa forever. Bwana akikuweka huru unakuwa huru kweli. Kinachofuata sasa ni kufundishana ili tukue katika maneno ya Mungu. Miaka zaidi ya 30 iliyopita, huwezi kuamini, mimi nilikuwa na mapepo miaka 30 iliyopita. Lakini nilipopona mchungaji wangu akanambia ya kwamba umepona, huna mapepo tena. Akanambia nguvu iliyo ndani yangu iko ndani yako. Roho Mtakatifu huyu huyu anayetenda kazi ndani yangu yuko ndani yako. Uko huru, umefunguliwa, umewekwa huru. Kwa hiyo Jumapili nyingine sikuanguka, Jumapili nyingine mpaka leo ninaendelea. Jamani, amina watu wa Bwana. Bwana awape ufahamu. Waliopona mpone moja kwa moja, mapepo yasirejee tena. Haleluya. Hatufurahii sisi kuona watu wanapigwa mieleka Jumapili. I'm not enjoying. I'm not enjoying. Nikasema unajua tunatamani ifike mahali tukisema nani mgonjwa alafu mtu anamwangalia kulia. Hakuna mgonjwa hapa, tumepona. Yaani wa kulia anamwangalia kushoto, labda ni wewe anasema hapana, mimi ni mzima. Na wewe nifanya nini? Mimi ni mzima, mimi ni mzima, mimi ni mzima. And then tunanena kwa lugha, tunamtukuza Bwana, tunarudi nyumbani. Tukienda kule kwenye mikutano Geita ndio tunatoa mapepo. Mtaona kwenye television watu watakuwa wanafunguliwa. Akishafunguliwa anakuja kanisani, tunamwambia huna pepo tena. Huna mapepo tena. Mwambie jirani yako huna mapepo tena. Bwana akuponye moja kwa moja. Watu wa praise team, Mungu awabariki sana. Ndipo mimi nikaelewa uthamani wa uzima. Yaani watu walipokuwa wanaruka mimi nashindwa kwa sababu goti langu bado halijakaa nini, ndio niko kwenye kupona completely. Kwa hiyo nikawa natamani niruke, lakini goti likawa linaniambia ruka uone. Kwa hiyo uzima ni kitu cha thamani sana. Ukiwa na afya, ukiwa mzima, hebu ruka, cheza. Niona watu wengine walikuwa wanapiga makofi kama maofisa hivi. Kwa kweli nikawa nasikia Mungu anasema mbona hao watu wanapiga kama wakiwa kwenye mpira wanaruka, wanashangilia. Ushaona watu kwenye mpira wanavyoruka, wanavyoshangilia. Lakini hapa ndugu yangu yuko Mungu ambaye ni mkuu kuliko jambo lingine lolote. Kwa hiyo praise team, asanteni sana, Mungu awabariki. Mnaweza mkaketi. Kwaya, asante sana. Asante sana, tuna mambo mengi hapa leo. Kwa hiyo niombe twende. Wangapi wamekuja na Biblia zao? Show me your Bible. Mimi ninayo ya kwangu hapa, lakini pia iko humu kwenye iPad, iko kwenye simu yangu. Kwa hiyo nina Biblia tatu hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu nionyeshe Biblia yako, hata kama iko kwenye simu, inyanyua simu. Okay. Okay, good, good, good. Sasa nyinyi mnaotumia smartphone, ili uwe na utulivu kama unatumia smartphone kama Bible, weka flight mode. Sawa sawa, eh? Weka flight mode kwa sababu shetani hana adabu. Unaweza kusikia unapigiwa simu, unaangalia unasema hii ni nini? Ukitoka nje anakuambia nilikuwa nakusalimia tu. Amekutoa kwenye ibada, si ndio eh? Nilikuwa nakusalimia tu mtu wa Mungu. Kwa hiyo weka flight mode, halafu fungua kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 7 mstari wa 6. I'm going to read the book of Deuteronomy chapter 7 verse 6 in Swahili version. Tuna ibada ya kwanza ni Kiingereza tupu hapa saa 1:30, lakini ibada hii ni Kiswahili tupu. Jamani, amina. Kumbukumbu la Torati sura ya 7 mstari wa 6. Biblia inasema, kwa maana wewe u taifa takatifu kwa Bwana Mungu wako. Bwana Mungu wako amekuchagua kuwa watu wake hasa zaidi ya mataifa yote walioko juu ya uso wa nchi.
Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya maneno haya, tunaomba ukayabariki katika jina la Yesu, amen. Nafikiri utakubaliana na mimi ya kwamba kwenye Agano la Kale Israeli wanatambuliwa kama taifa teule. They are recognized as a chosen nation, taifa teule, yani watu waliochaguliwa. Tumeona hapa Mungu anasema kupitia Musa, anazungumza na taifa la Israeli, anamwambia wewe u taifa takatifu kwa Bwana Mungu wako. Bwana Mungu wako amekuchagua. Kwenye ungesoma English version ingesema God has chosen you. Mungu amekuchagua kuwa watu wake hasa zaidi ya mataifa yote walio juu ya uso wa nchi. And then Mungu anarejea, anarudia tena hilo tamko kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 14 mstari wa 2. Unaweza ukawa unaandika, lakini kwa wale wenye television ibada hizi zinarejewa kwenye television kila Jumatatu. Hivi tunavyozungumza tuko live, kuna watu wanatufuatilia, lakini pia hizi ibada ziko kwenye YouTube. Kwa hiyo baadaye kwa utulivu unaweza ukawa unafuatilia kama hujaweza kufuatilia mstari kwa mstari. Kwa hiyo Mungu anarudia kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 14 mstari wa 2. Anasema, kwa kuwa u taifa takatifu kwa Bwana Mungu wako, na Bwana amekuchagua kuwa watu wake hasa kuliko mataifa yote yaliyo juu ya uso wa nchi. Sasa kuna hoja hapa ambazo watu wanaziraise na ukiangalia ni kama hoja ya msingi. Wanasema sasa, mbona Mungu huyu ana upendeleo? Kwa nini anawapendelea Wayahudi? Sasa ukisoma Warumi sura ya 2 mstari wa 11, andika na ukasome. Paulo anakanusha kusema ya kwamba Mungu hana upendeleo. Anasema kwa kuwa, huu ni moja kati ya mistari mifupi sana. Anasema kwa kuwa Mungu hana upendeleo. Simple. Yaani Warumi 12, I mean Warumi 2:11, Warumi 2:11 ni moja kati ya mistari mifupi ambayo tunaweza tukakariri. Hebu ukiwa umefunika Biblia yako tuseme wote, kwa kuwa kwa Mungu hakuna upendeleo. Hiyo kuwa nilikosea mimi. Kwa Mungu hakuna upendeleo. Turudie wote. Warumi 2:11 inasemaje? Kwa Mungu hakuna upendeleo inatoka kitabu gani? Kwa hiyo unaweza ukakariri mstari huo kwa urahisi sana, kwa sababu ni moja kati ya mistari mifupi lakini very powerful. Kwa Mungu hakuna upendeleo. Upendeleo ni jambo baya sana ambalo limeathiri ulimwengu. Watu wengine wamepewa kazi si kwa sababu wana sifa ya kazi, lakini kwa sababu ya upendeleo. Kuna watu leo hamna kazi si kwa sababu hamna sifa ya kupata kazi, lakini kwa sababu ya upendeleo. Mtu mwingine amependelewa kwa sababu huyu ni ndugu yangu, huyu ni kabila yangu, huyu tunatoka sehemu moja, huyu tunatoka eneo moja. Paulo anasema kwa Mungu hakuna upendeleo. Sema amina watu wa Bwana. Sema amina watu wa Bwana. Halafu Petro anarudia kwenye sura ile ya 10 alipokuwa ameenda kwa Kornelio. Kumbuka Petro alikuwa anaomba akiwa anafunga na kuomba, akaona zile alama za wanyama na Mungu anamwambia chinja ule, yeye akasema haiwezekani. Baadaye Mungu akamforce akaenda kwa Kornelio. Alipokuwa anazungumza naye Roho Mtakatifu akashuka. Petro anasemaje sura ya 10 mstari wa 34? Biblia inasema Petro akafumbua kinywa chake akasema, hakika surely natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo. Jamani, amina watu wa Bwana. Unajua yeye alikuwa anawaza kama wanavyowaza wengine kwamba Mungu amewapendelea Wayahudi peke yao. Kwa hiyo Mungu huyu ni wa Wayahudi peke yao. Roho Mtakatifu amekuja. Sasa alipoenda kwa Kornelio ambaye alikuwa si Myahudi, alikuwa mataifa, alipokuwa anazungumza naye Ghafla akaona Roho ameshuka juu yake, na Kornelio ananena, mke wake Kornelio ananena, mtoto wake ananena, mfanyakazi wao ananena. Ndipo Petro akashangaa akasema, kumbe hakika nimetambua ya kuwa Mungu hana upendeleo. Hajali ya kwamba huyu ni mfupi au ni mrefu, amesoma au hajasoma, ni Muhehe au ni Mgogo au ni Mchaga, ni Mwafrika au ni Marekani. Mungu hana upendeleo. Hivi unaweza ukampigia Mungu makofi kwa ajili ya this is so powerful. Sasa kama Mungu hana upendeleo, mbona tumesoma kwenye Kumbukumbu la Torati kwa Mungu anasema, huyu ni Mungu, wewe utaifa takatifu kwa Bwana Mungu wako. Bwana Mungu wako amekuchagua kuwa watu wake hasa. Kwa nini Mungu hana upendeleo? Kwa nini tunaona hapa anaonyesha ya kwamba ninyi nimewachagua ninyi Wayahudi? Sasa tatizo ambalo linatukumba ni kwamba kila mahali pana lugha yake. Ukienda kwenye kundi la vijana wanazungumza lugha ambayo sisi wazee wakati mwingine huwa hatuelewi yani. Utasikia nachomoka. Sasa nachomokaje huyu? Mimi na Msambazi tunabaki tunashangaa. Kumbe ana maana yake, wanajua wanaelewana. Utasikia ndio nasepa hivyo. Sasa hii ni lugha ambayo vijana wenyewe wanafanya nini jamani? Wanaelewana. Mimi wanakujaga pale nyumbani vijana kunitembelea, alafu baadaye wanachomeka hayo maneno. Alafu wanagundua mzee hajaelewa, wanaanza kunitafsiria. Bwana Yesu asifiwe sana. Si mlimsikia mhubiri aliyopita hapa, alikuwa kijana eh? Alikuwa anazungumza lugha zile. Anasema mzee Kaganga alipokuja nani Kinondoni, alishusha mzigo. Sasa mimi nikashangaa mzigo gani nimeshusha? Kumbe mahubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Ukienda bandarini kuna lugha yao, wewe unaweza usifanye nini? Usielewe. Kwa wale wapiga debe wale mautingo wana lugha yao. Wana lugha yao. Utasikia beba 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 beba. Sasa unashangaa wanabeba na nini? Ondoa mchuma, ondoa mchuma. Unajua maana yake daladala inafanya nini? Inaondoka. So Biblia nayo ina lugha yake ambayo wakati mwingine watu wanashindwa kuitafsiri au wanaitafsiri vibaya. Kwa mfano neno hili chosen ambalo linatumika hapa kwenye Biblia, kuchaguliwa, hili halikuwa lina maana ya kuchaguliwa kitu kimoja over another thing. Yani unachagua kitu kimoja kwa sababu kitu kingine hukipendi. Kwenye Kiingereza wanasema it's not the issue that this one is preferred to this one. Yani hiki hakijatakwa kwa sababu ya hiki hakitakiwi. Kwenye English nikisema I prefer coffee to tea, nina maana ya kwamba mimi napenda chai kuliko nini? Kahawa. Unaona? Lakini kwenye neno hili kuchaguliwa lilotumika hapa lilikuwa lina maana ya umuhimu wa wakati huo. Naomba unisikize kwa sababu when you miss here, ukikosa hapa umeshindwa kuelewa ujumbe tu. Ukikosa. Kwa hiyo hakikuchaguliwa hiki kwa sababu hiki ni bora kuliko hiki, bali kilichaguliwa hiki kwa wakati huo kwa sababu kinafaa kwa matumizi wakati huo. Asubuhi tukiamka, tunapokwenda bafuni tunachukua mswaki, hatuchukui kijiko, si kwa sababu kijiko hakina umuhimu, tunachukua mswaki kwa sababu mswaki kwa wakati huo una save our purpose, yani ndio hitaji la wakati huo. Tukishamaliza kupiga mswaki, tukienda kukaa kwenye dining table, hatuji na mswaki pale, tunakuja na kijiko. Kwa hiyo Mungu aliposema nimewachagua Israeli ni kwa sababu alikuwa ana kusudi nao. Kama kuna mtu mmoja ananielewa aseme amina. Sema amina watu wa Bwana. Kama amenielewa hebu nipungie mkono namna hii. Hata lile neno holy, watakatifu, halikuwa lina maana ya kwamba hawa watu ni wakamilifu, they are blameless. Holy means they are set apart for a specific purpose.
Ina maana ni kutengwa kwa ajili ya kusudi la Bwana. Kwenye Agano la Kale hata vitu vya kawaida vilitengwa. Kuna mtu ana chupa ya maji, naomba nisaidie chupa ya maji. Naomba chupa za maji mbili, moja yenye maji, moja ambayo mtu ameshakunywa maji. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni chupa ya kawaida tu, lakini kwenye Agano la Kale kama Mungu angesema hivi, ninaiweka wakfu, ninaitenga hii chupa kwa ajili ya matumizi ya madhabahuni, tayari ni takatifu. Ukiigusa unapata matatizo serious. Kwa hiyo ungeenda hekaluni kwenye Agano la Kale ungekuta mabakuli, ungekuta masinia, vikombe, vingine vya silver, vingine vya dhahabu. Hivyo vilitengwa kwa ajili ya madhabahuni tu. Mfalme mmoja nadhani akiitwa Nebukadneza, kama kumbukumbu yangu ni nzuri, akasema, nyinyi Wayahudi acheni ujinga wenu, leteni vikombe hivyo mimi ninywe chai. Akachukua vile vikombe vya madhabahuni ambavyo vilitengwa kwa ajili ya shauri la Bwana. Kitu kikitengwa kwa ajili ya kusudi la Bwana kiogope. Bwana Yesu asifiwe sana. Akachukua vile vikombe akanywea chai. Alipokuwa ananywea chai, ghafla akaona mkono ukutani pa, na maandishi yakaandikwa mene mene tekeli na peresi. Maana yake ufalme wako umegawanyika. Ukisoma vizuri Biblia, baada pale huyu mfalme alifikia mahali akawa kama punda na kula majani ya nyikani. Kwa nini? Kwa sababu kilikuwa kimetengwa. Kwa hiyo Mungu anaposema na Wayahudi ya kwamba nimewachagua ninyi, mstari ule wa 6 ambao tumesoma, kwa maana wewe utaifa takatifu kwa Bwana Mungu wako, amekuchagua wewe kuwa watu wake hasa. Hakuwa na maana ya kwamba Wayahudi ni bora kuliko watu wengine, lakini alikuwa na maana nimewachagua kwa kusudi maalum. Moja, mkafunue nguvu za Mungu kupitia ninyi watu wazione nguvu za Mungu. Mbili, kupitia ninyi watu wauone uaminifu wa Bwana. Tatu, kupitia ninyi watu wauone upendo wa Bwana, na kupitia ninyi watu baadaye waje wamjue Mungu. Ukisoma mstari wa 7 katika Kumbukumbu la Torati, naomba unisikilize. Mungu anasema hivi, Musa anasema hivi, Bwana hakuwapenda ninyi wala hakuwachagua ninyi kwa sababu mlikuwa wengi kuliko mataifa yote, maana mlikuwa wachache kuliko watu wote. Ni kama anasema hamkuwa na advantage, you were disadvantages. Mlikuwa ambao wachache kuliko watu wengi. Kama ningejali swala la wingi ningewachagua wengine. Kama ningejali swala la nguvu ningewachagua wengine, bali niliwachagua ninyi kwa sababu alitaka kutimiza uapo wake aliowaapia baba zenu. Ndio sababu Bwana akawatoa kwa mkono wenye nguvu. Naomba mwambie jirani yako, siko hapa kwa sababu mimi ni bora kuliko yule aliyoko nje, niko hapa kwa sababu Bwana anakusudi na mimi. Jamani, amina watu wa Bwana. Jamani, amina watu wa Bwana. Mwambie ninaweza nikawa sina elimu kama wewe, lakini niko hapa kwa sababu Bwana anakusudi na mimi. Inawezekana mimi sio kabila yako, kwa hiyo hiyo sio tatizo, lakini Bwana anakusudi na mimi. Kama unaamini piga kelele, sema haleluya. Paulo kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza, sikiliza anachokisema mstari wa 26, na message fupi sana. Ukisoma Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 26, Biblia inasema, maana ndugu zangu, angalieni wito wenu, ya kwamba si wengi wenye hekima ya mwilini. Yaani sisi hapo ukituangalia, Paulo anasema wengi wetu si watu wenye hekima ya mwilini, kwa maana si watu wenye elimu kubwa. Wengi wetu hapa ni watu wa kawaida, elimu ya kawaida, si wenye nguvu. Kwenye Biblia Kiingereza inasema noble, yani si watu wenye mamlaka fulani, si tumetoka kwenye koo zinazojulikana. Hapana. Kuna wengine hapa hata sheha hakujui. Unaona? Hakujui kabisa. Lakini si wengi wenye cheo walioitwa. Mstari wa 27 anasema, bali Mungu aliyachagua mambo mapumbavu ya dunia awaaibishe wenye hekima. Tena Mungu avichagua vitu vidhaifu vya dunia ili aviaibishe vyenye nguvu. Kwa hiyo unaona, issue sio kwa nini tumechaguliwa, issue ni shauri gani Bwana ametuitia. Sema amina watu wa Bwana.
Sema amina watu wa Bwana. Sikiliza Mtume Petro anachokisema sura ya 2 mstari wa 9. Anasema bali ninyi, kwenye Agano Jipya sasa, bali ninyi ni mzao mteule. 1, 2, ukuhani wa kifalme. 3, taifa takatifu. 4, watu wa milki ya Mungu. Kwa nini Mungu ametupa haya yote? Sikiliza sehemu ya mwisho, anasema mpate kuzitangaza fadhili zake. Hilo ndilo kusudi ambalo ametuitia, tupate kuzitangaza fadhili zake. Yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Maana yake nini? We are carrying, we are carriers. Sisi tumelibeba shauri la Bwana. Jamani, amina watu wa Bwana. Jamani, amina watu wa Bwana. Kule kazini watu wanaweza wakatudharau kwa sababu hatuna vyeo kama wao, lakini mbinguni wanapoangalia wanasema haka kabinti ni kabalozi kangu kwenye ile hoteli, kwa sababu kamelibeba shauri la Bwana. Watu wanaweza kukuangalia wakakuona ni mtunza tu bustani, lakini mbingu inasema ya kwamba yule ni balozi kwa sababu amelibeba shauri la Bwana. Yule punda ambaye alimbeba Yesu Kristo alikuwa punda wa kawaida. Watu walipomtazama walimuona ni punda wa kawaida, lakini Yesu alipopanda tu juu yake kila kitu kikabadilika, kwa sababu yeye asiye na thamani amembeba wa thamani, na kwa sababu hiyo anafanyika ni wa thamani. Hujanielewa? Yeye ambaye hana thamani akimbeba mtu mwenye thamani anafanyika wa thamani. Chombo kisicho na thamani kikibeba kitu cha thamani kinafanyika cha thamani. Sema amina watu wa Bwana. Na hapo ndipo kwenye siri ya Mungu, hakuna anayeweza kumshinda mtu ambaye amelibeba shauri la Bwana, kwa sababu Mungu anamlinda mtu huyo, si kwa sababu yake mwenyewe, ni kwa sababu ya shauri lake. Ukibeba shauri la Bwana, ayayaya, hujanielewa. Piga kelele, sema haleluya. Yule punda kwa akili yake angesema, alo, mimi ni maarufu kuliko punda wote. Angalia watu walivyonitandikia kanga, angalia watu walivyonisifia. Halafu Yesu akasema hivi, kumbe wewe huelewi, basi mimi natoka. Halafu atashangaa yule punda atakavyokuja kubebwa msobe msobe. Beba mizigo kwa sababu amemwacha Yesu. Ndugu zangu, tumembeba Yesu. Piga kelele, sema haleluya. Tumembeba Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. You are protected by God because God is protecting his purpose. Si kwa sababu wewe ni wa thamani bora kuliko mtu mwingine, ni kwa sababu umebeba shauri lake. Unajua Yusufu anatumbukiza kwenye shimo, Mungu anamtoa. Yusufu anauzwa kwenye utumwa, Mungu anaye anampigania. Yusufu anaenda gerezani, Mungu anampigania. Danieli anatupwa kwenye tundu la simba, simba wanageuka wanakuwa marafiki. Anatumwa, anatupwa kwenye tanuru la moto, moto unageuka unakuwa ni AC zuri, hewa safi. Why? Kwa sababu alilibeba shauri la Bwana. Jamani, amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Na ukitaka kujua watu hawa walilibeba shauri la Bwana, angalia mwisho wao. Yusufu baadaye alikuja kuwa nani? Moja, alikuja kuwa waziri mkuu wa nchi ya Misri, na hilo halikuwa hasa kusudi la Mungu, lakini kupitia Yusufu watu wa Israeli wakaingia pale kwenye nchi ile, wakawa watumwa, lakini Mungu alikuwa na kusudi waform taifa, waform taifa. Na walipotoka pale waliingia watu 70, waliingia ukoo, baadaye ikawa kabila, baadaye ikawa taifa. Na walipotoka pale wakalibeba shauri la Bwana. Yesu akazaliwa kupitia kwao. Na aya, hakuna mtu anayenielewa. Piga kelele, sema haleluya. Daniel mwisho wake ulikuwa ni nini? Anapata ufunuo ambao mpaka leo unazungumzia historia. Yaani Daniel mwisho wake yote ni kile alichoandika kwenye sura ya 9 na sura ya 10. Ukilibeba shauri la Bwana, you will be protected by the power of God. Jamani, amina watu wa Bwana.
Amina watu wa Bwana. Sema amina watu wa Bwana. Sasa unauliza shauri la Bwana ni shauri gani? Sio wote tutahubiri, lakini wote tutalibeba shauri la Bwana. Sio wote tutaimba, lakini sio wote tutalibeba shauri la Bwana. Jamani, amina watu wa Bwana. Sio kweli sisi wote ni wachungaji kanisani, lakini sisi wote ni watumishi wa Mungu, kila mmoja kwa jinsi yake. Wengine wataimba, wengine watapiga vyombo, wengine watasafisha kanisa, wengine watategemeza kanisa, wengine wataomba, watawatia moyo watu waliokata tamaa. Jamani, amina watu wa Bwana. Kila mmoja analo shauri. Hivi kuna mtu ananielewa? Sema amina watu wa Bwana. Sasa Mungu anaachaje kukulinda kama umebeba shauri lake? Na ndio maana watumishi wa Mungu mahali fulani kwenye Agano la Kale akasema hivi, sitakufa. Unajua hakulopoka tu sitakufa kwa sababu hatakufa. Aliangalia akasema hivi mimi hili shauri ninalolibeba ninakufaje? Nakufaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Muulize jirani yako, umebeba shauri gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani umebeba shauri gani mpaka ifikie mbingu inastuka inasema Yusufu yuko wapi? Yusufu yuko wapi? Anasema ametupwa kwenye shimo. Anasema hapana, kamtoeni, amelibeba shauri langu. Umebeba nini kitakachofanya mbingu iseme ya kwamba nini kinatokea pale kwa Daniel? Halafu malaika wanasema Bwana, unajua wanajiandaa kumtupa kwenye tundu la simba. Halafu mbingu inasema simba nimewaumba mimi, wanyama nimewaumba mimi. Anasema malaika, kawaambieni simba wanyamaze kimya kwa sababu amelibeba shauri la. Jamani, amina watu wa Bwana. Jamani, amina watu. Nini kitamfanya mpaka mtu wa nne ashuke kwenye tatizo lako? Maana Daniel, Meshach na Abednego walipotupwa, mtu wa nne akatokea, kwa sababu mbingu ilisema bado wamebeba. Ndipo hapo ninaungana mkono na mzee wa upako, watashindana. Jamani, amina. Ukilibeba shauri la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani Mungu anaruhusuje Yusufu aondoke? Mungu anaruhusuje Mariamu aondoke? Amembeba Yesu. Wewe fikiria wakati Mariamu alipokuwa mjamzito, nini kinatokea? Yaani kinatokea nini? Kinatokea nini wakati Mariamu amembeba Yesu, amembeba Mwokozi, amembeba Mkombozi? Kinatokea nini kwa Mariamu? Na unajua Mariamu hakushughulika kujitetea yeye mwenyewe, kwa sababu ngoja nikwambie, halikuwa jambo rahisi. Watu walikuwa wanasema sema mitaani, haka kaongo kasichana haka kamesema kamebeba mimba eti kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Uliwahi kuona wapi malaika anamtia mimba mwanadamu? Yusufu amepigwa changa la macho. Si unafahamu hata Yusufu aliposikia akasema this is too much, akaamua kumwacha kwa siri, lakini kwa sababu amelibeba shauri la Bwana, Mungu hakumwacha aibike, akamtokea Yusufu akamwambia Yusufu, shika adabu, amelibeba shauri langu. Jamani, amina watu wa Bwana. Jamani, amina watu. Yesu anauawaje kabla ya wakati? Herode akajaribu kuwaua watoto wote. Mungu anasema not now. Yeah, it's too early. Amelibeba shauri langu, akamtoa akampeleka Misri, wengine wengi wakauawa. Alipomaliza akaambiwa arudi, na ndio maana ulipofika wakati wa kulitimiza shauri la Bwana, Yesu anasema sio wao wanautoa uhai wangu, ni mimi nautoa mwenyewe. Nina uwezo wa kuutoa na nina uwezo wa kuutoa. Hivi kuna mtu ananielewa? Piga kelele, sema sema haleluya. Jamani, amina watu wa Bwana. Kwa hiyo unaona, mtu anaweza akakudharau kwa elimu yako, anaweza akakudharau kwa sababu huna fedha kama yeye. Kuna watu wana madharau bwana, yaani kuna watu wanakuangalia tu wanakudharau hata kabla hujasema lolote. Anafanya nini jamani? Anakudharau. Sitasahau siku moja nimeenda mahali nimealikwa kufungua nani, sasa mtu akaamua tu kunidharau hata kabla mimi hajanijua. Sasa akasema tuna mzee hapa amekuja atatufungulia Lakini ninavyojua Kiingereza kilivyo matatizo Tanzania, Nikamwambia Kiingereza ni nini ndugu yangu? Hiyo mbona mpaka kuna wazungu wasiojua kusoma na kuandika wanaongea Kiingereza? Hii ni lugha kama Kinyamwezi. Akanidharau kwa kweli kabla hajanijua. Sasa na mimi napendaga sana kudharauliwa. Yaani ukinidharau mimi nasikia raha, kwa sababu kadri tunavyoshushwa chini ndivyo Bwana anavyotuinua. Na ndio maana Yesu akasema ukifika kwenye ukumbi kaa kiti cha wapi jamani? Cha nyuma, subiri wakulete wapi? Usijipeleke mbele halafu ukatolewa ukarudishwa kule wapi? Yesu ana akili hivyo jamani. Kaa wapi? Unajua ukitolewa mbele hata wakikutoa kwa heshima namna gani, samahani sana mheshimiwa, tuna mahali pazuri tumekutafutia. Na hao watu wa kamera wabaya, yaani wao wanafuataga matukio, wanakumulika tapu, unatolewa pale. Sasa jamaa akanidharau tu. Na kwa kweli mimi nikasimama nikaanza kuongea Kiswahili, nikasema jamani, sisi wa Tanzania kwa kweli Kiswahili tunajivunia. Ndio lugha iliyotuunganisha. Sisi ni one nation, hatuna ukabila. Ukienda Mwanza unazungumza Kiswahili, ukienda Arusha unazungumza Kiswahili, ukienda Tabora, yani hata yule mama yangu ingawa atasema Kiswahili cha Kihehe lakini anaongea. Badala ya kazi atasema kasi. Lakini mtaelewana tu. Jamani, amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikasema kwa kweli namshukuru Mungu kwa ajili ya Kiswahili. Having said that, it doesn't mean we don't speak English. Nikamwambia mtafsiri, sit down, I'll speak English. We, hapo si ni pazuri sana eh? Mwambie jirani yako hapo ni nini jamani? Kwa hiyo mwambie jirani yako usimdharau mtu usiyemjua. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie tena usimdharau mtu usiyefanya nini? Wewe uko kwenye daladala unakwenda kufanya interview, umekaa na mtu dada pale, unamdharau, unamdharau, halafu unafika kwenye interview unamkuta yeye ndio secretary yuko pale. Unafanyaje? Si unajua hii kazi nimeshaikosa. Jamani, amina. Unaweza ukampigia Mungu makofi ya shukrani. Mhubiri mmoja kule Marekani, rafiki yangu alinipa ushuhuda, alikuwa anakwenda kuhubiri kwenye mji mwingine, na kabla ya kufika akaenda kwenye restaurant karibu na kanisa hapo ili ajipatie breakfast. Kwa bahati mbaya kulikuwa kuna binti ambaye alikuwa na save, alikuwa ni mgeni kwa maana ya kazini ndio ameanza trainee, anajifunza. Ukishagundua mtu ni trainee, mpe nafasi ya kujifunza. Jamani, amina. Mpe nafasi ya kufanya nini? Sasa huyu binti oda zilikuwa nyingi, akamesi ya huyu akapeleka kwa huyu, ya huyu akapeleka kwa huyu, na watu wakaja juu sana, wakakasirika. Na mhubiri naye akanambia, rafiki yangu, na mimi nilikasirika. Na kila mtu alimfokea yule binti, we nini? Kama huwezi kazi toka sasa nini? Mimi nilioda hii, unaniletea hii. Yaani mtu umeoda maandazi unaletewa miogo. Mchungaji anasema nikajaribiwa kutaka kumfokea, lakini ghafla Roho Mtakatifu akanipa neema. Anasema nilipomwangalia yule binti nikamwona analia machozi. Roho akamwambia, pengine badala ya wewe kumlaumu, nenda kamtie moyo. Kwa hiyo akaenda akamwambia it's okay, it's okay. Akamtia moyo. Yule binti akamwambia, mimi ni trainee, ndio nimekuja tu kuanza nini kazi. That's why akamwambia utakuja kuwa mfanyakazi mzuri sana. Akaomba naye akamwacha. Semina inaanza Jumatano. Mchungaji anafika ofisini, anapokelewa pale na secretary, ni yule binti wa hotelini ndiye anayempokea ofisini. Wakaanza kumwambia it is you. Sasa fikiria kama wewe ndio ungemfokea na maneno yakakutoka. Na unajua maneno yakitokaga huwa hayafanyi nini? Ukishamwambia mtu mjinga, halafu baadaye mwambia alinitoka tu. Mtu hataelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumembeba Yesu. Nasema tumembeba Yesu. Tumembeba Yesu. Tumelibeba shauri la Bwana. Na kwa sababu tumelibeba shauri la Bwana, inawezekana kwa nje hatuna thamani, lakini uthamani wetu uko kwa ndani. Sikiliza, Paulo anasemaje kwenye Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 7? Andika hili neno. I'm almost finished. Karibu ninamaliza. Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 7 anasemaje? Lakini tuna hazina hii katika vyombo vya udongo, ili adhama kuu ya uwezo iwe ya Mungu, wala si kutoka kwetu. Naomba nirudie tena. Lakini tuna hazina hii. Hazina ni kitu cha thamani. Kwenye tafsiri ya Kiingereza, we have this treasure. Tuna vitu vya thamani, tuna dhahabu, tuna tanzanite, tuna almasi. Lakini hizo vitu za thamani tumezibeba kwenye vyombo vya udongo, tumeibeba kwenye vitu vidhaifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana Paulo, unajua watu kwa kawaida huweka vitu vya thamani kwenye makontena ya thamani. Na huwezi kuweka dhahabu nini kwenye chungu kinachovunjika. Siku hizi wanatengeneza yale ma stronghold, yani ni kulinyanyua tu peke yake huliwezi, ndio wanaweka huko. Lakini Mungu hapa anasemaje? Nimeweka kitu cha thamani kwenye vyombo visivyo na thamani, vyombo vya udongo, kwenye machungu, kwenye vyungu. Jamani, amina watu wa Bwana, kwenye mitungi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambao ukiupiga tu unafanya nini? Unapasuka, unaharibika mara moja. Lakini Mungu ameweka kitu cha thamani ndani yako. Sikiliza mstari wa 8, anasema hivi: pande zote twadhikika, bali hatusongwi, twaona shaka, bali hatukati tamaa. Ukiendelea anasema twatupwa chini, lakini hatuangamizwi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi kwa nini wangapi wanaelewa chungu? Chungu. Watoto wa mjini sasa hivi hamuelewi vyungu. Wangapi wanaelewa mtungi? Wengi. Okay. Mtungi unapoubeba, unaubeba ovyo ovyo? Unaubeba kwa tahadhari. Kwa nini unaubeba kwa tahadhari? Kwa sababu una thamani au no? Kwa sababu ni mdhaifu, si ndio? Chungu kikianguka chini, yaani umebeba mtungi na maji, alafu ukatembea ovyo, maana yake huna maji. Niulize mimi, mamangu alikuwa anatengeneza vyungu. Mimi nilikuwa nabeba vyungu kupeleka sokoni kuuza. Sitasahau siku moja, hali ni ngumu sana, nyumbani hakuna chakula, hakuna chochote. Kwa hiyo mama ametengeneza vyungu, ametengeneza mitungi, kwa hiyo nikaifunga kwenye basikeli vizuri, ninakwenda gulioni nikauze ili tupate pesa. Akili za kitoto, tulipofika njiani nikakutana na vijana wenzangu tunashindana basikeli. Akili ya nini? Ya kitoto. Shindana basikeli na vijana. Kukata hivi ndugu yangu, basikeli kapinduka mwereka chini. Nikaona vipande vipande vya vyungu. Nikasema kimeumana hapa. Hamna chakula, no what. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeazima lugha ya vijana, kimeumana. Nilirudi nyumbani sina pesa. Na ikabidi tulale njaa siku hiyo kwa sababu hatukuuza. Lakini unaona Paulo anasemaje? Ni ajabu sana. Anasema we have this treasure. Tuna vitu hivi vya thamani. Tuna madini. Tuna tanzanite, tuna almasi, lakini Mungu alivyo ajabu akaweka kwenye vyombo vya udongo. Na kwa sababu una vitu vya thamani, unaona ya kwamba watu watajaribu kukuataki. Sio kwamba wanakuataki wewe, wanataki kilicho ndani yako. Naomba unisikilize. Unaweza ukawa unaelewana na familia yako vizuri tu, siku unapotangaza ya kwamba nimeokoka, unashangaa wanakubadilikia. Hujawakosea. Ukisema tu nimeokoka, tayari wanakubadilikia, sio wao, kwa sababu yuko adui ambaye anaona kilicho ndani yako. Wakati fulani aliwahi kuokoka mahali fulani, mtu ambaye alikuwa mwizi, mwizi wa mifukoni, pin pocket. Alikuwa anaiba stand. Sasa mimi nilikaa naye nikamuuliza, hivi wewe unajuaje ya kwamba mfuko ule una hela? Anasema kwa sehemu kubwa tunabahatisha, jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, tuna uzoefu wa kutosha.
Huwa tukikaa stand tunaangalia watu. Mtu akiwa na hela baada ya dakika 10-20 utamuelewa. Nikamuuliza utamuelewaje? Anasema kama ana hela nyingi kwenye mfuko wa nyuma atakuwa anatembea anatembea, baadaye unamuona anafanya nini? Anasema tunahesabu moja. Si tunaye tu. Baadaye anatembea, kwa sababu Yesu alisema palipo hazina ya mtu na moyo wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unatembea hapa lakini moyo uko wapi? Kuna watu wako hapa lakini mioyo yao iko kwenye benki. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana benki wameelewa, wameweka hii sim card na nini. Kila ukiangalia unakatwa hela. Yaani una hela benki lakini huamini. Kila saa unaangalia, ngoja niangalie salio. Tap tap tap. Ah, una milioni 4. Unakatwa 100. Unaangalia tena 100. Kwa hiyo anasema tunajua ukiona mtu anatembea anatembea baadaye anasema tunaye huyo. Tunajua ana hela huyo. Tukiingia kwenye daladala tunakuwa wawili watatu. Si daladala kuna kugombana ile? Wanakusandwich, wanakuweka katikati. Mmoja huku mmoja huku. Sogea huku, sogea huku, sogea huku, sogea huku bwana, sogea huku, sogea huku, sogea huku, sogea huku. Baadaye umekaa unataka kutoa hela ulipe daladala, hela imeenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Ashukuriwe Bwana, hatutembei na fedha mifukoni sasa hivi. Yaani fedha nyingi, nikikusikia umeibiwa milioni 2 kwenye mfuko, mimi nitakushangaa. Kwenye ulimwengu wa sasa. Mchungaji, nimeibiwa, umeibiwa milioni 2.5, wapi? Kwenye mfuko wa lambo. Nilikuwa nazo kwenye daladala, niliposhuka hazipo. Nitasema pole, lakini siku nyingine usiweke hela kwenye nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaona, ukiwa na kitu cha thamani una draw attention ya majambazi, wezi na nini. Na ndio maana Paulo anasema tumembeba Yesu, tuna kitu cha thamani, lakini yeye ambaye ameweka kitu cha thamani ndani yetu anakilinda, kwa sababu ukweli wa pili, mtu akiweka kitu chake cha thamani anakilinda, anakilinda. Ukiona mahali watu wamesimama na mabunduki wanalinda, ama kuna mtu wa thamani ama kuna vitu vya thamani. Hatulindagi nyumba ambayo haina tupu. Ukienda benki unakuta watu wamekaa pale wanalinda. Jamani, amina. Kwa nini wanalinda? Kuna kitu cha thamani. Ili watu wakaibe benki ni lazima upambane, kwa sababu wenye hela zao wanazilinda. Ili unishinde mimi ni lazima upambane, na hupambani na mimi, unapambana na yeye ambaye ameweka vitu vya thamani ndani yangu. Ili wakushinde wewe ni lazima wapambane, na wapambane na yeye aliyeweka, na hawatamuweza, kwa sababu Jehova hajawahi kushindwa vita yoyote. Yeye ni mshindi. Sema amina. Kwa hiyo Paulo anasema tumebeba vitu vya thamani kwenye vitu vya udongo. Unaiona hii chupa? Saidieni hapa. Bado nini? Zima tu. Kwa nini? Kuna maji ndani, si ndio jamani eh? Jamani, amina watu wa Bwana. Hata niwe na nguvu kiasi gani ya kukandamiza hii chupa, unasikia naigiza. Kwa nini? Kuna pressure, nina apply pressure from the outside, lakini kuna pressure from the inside ambayo ina apply to the outside. Yaani unapigana na mimi, kuna nguvu ndani yangu. Jamani, amina watu wa Bwana. Na ndio maana Paulo anasema tunatupwa chini wala hatuangamii. Jamani, amina watu wa Bwana. Ukijaribu kuikanyaga hii unaweza ukapata matatizo sana hapa. Wala sijaribu hapa. Yaani unaweza ukapata matatizo hapa ukashangaa. Kwa sababu inaweza ikaslide hivi.
Usijaribu kumkanyaga mtu ambaye amelibeba shauri la Bwana. Nasema amina watu wa Bwana. Tunaelewana. Piga kelele, sema watashindana. Wale wanaoshindana na wewe kazini, I'm telling you, wewe beba shauri la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Siri ya ushindi yetu ni nini? Beba shauri la Bwana, beba kusudi la Bwana. Ukiamka asubuhi, beba kusudi la Bwana. Ukiwa na uhakika ya kwamba nimelibeba shauri la Bwana, acha washindane, acha wapambane, acha wapange mipango ya kukutoa pale kazini, hawata we Na ninasema juma hili na kutabiria, kuna watu ambao wanapambana na wewe, utawaona wamepinduka chali wao wenyewe. Bwana asifiwe sana. Why? There is power that works against the power. Iko nguvu ya shetani inayojaribu kukudestroy, lakini kuna dunamis, dynamite, wonder working power ambayo inafanya kazi from the inside out. Na unaona inamenyika hivi kwa sababu kuna space, lakini kama imejaa, yani ukijawa kabisa na shauri la Bwana, hata hii mwenyewe huioni. If you fill this bottle, ukijaza hii chupa kabisa full, halafu kaifunga, hakuna kahewa kalikoingia, ukibonyeza hivi, yani haibonyei namna hii. Kwa nini? Kwa sababu imebeba shauri la Bwana. Piga kelele, sema haleluya, sema haleluya, sema haleluya, haleluya. Lakini hii haijalibeba shauri lolote. Hata mimi na mguu wangu mbovu naweza nikaionea, naweza nikaionea, kwa sababu haijabeba lolote. Ninaweza nikaipinda pinda, ninaweza nikaikunja kunja, kwa sababu haijabeba jambo lolote. Asubuhi ya leo, beba shauri la Bwana, beba shauri la Bwana, beba shauri la Bwana. Ayayayaya, usikae tu nyumbani mwa Bwana, fanya jambo. Ni kweli unaweza usihubiri, lakini unaweza kufagia kanisa. Ni kweli unaweza usihubiri, lakini unaweza kutegemeza kanisa. Ni kweli unaweza usihubiri, lakini unaweza kumtia moyo binti aliyekata tamaa, aliyevunjika moyo. Unaweza usihubiri hapa, lakini ukawa mwombezi unayepiga magoti, wachungaji wakihubiri, nguvu inatembea, kwa sababu kuna mtu mmoja. Beba shauri la Bwana, beba shauri la Bwana, beba shauri la Bwana. Ayayayaya, hatulindwi kwa sababu sisi ni Wayahudi, tunalindwa kwa sababu ni Wayahudi ambao tumelibeba shauri la Bwana. Jamani, amina watu wa Bwana. Ayayaya, si kwa sababu nasali Kariakoo, lakini kwa sababu nimelibeba shauri la Bwana. Unitoe Kariakoo sawa, unibakishe sawa, nimelibeba shauri la Bwana. Jamani, amina watu wa Bwana, piga kelele, sema nimelibeba. Jamani, amina watu wa Bwana. Kuna mtu ananielewa? Piga kelele, sema nimelibeba. Shauri la Bwana linaweza likawa dogo kulinganisha na lako, lakini ni shauri la Bwana. Nyumbani mwa Bwana kuna vyombo vingi, vingine vinatumika jikoni, vingine vinatumika ukumbini, lakini vyote vina kazi. Jamani, amina. Sahani haiwezi kuidharau sufuria, kwa sababu sahani haina maana bila sufuria. Huko jikoni ilianza kupikwa kwenye sufuria, halafu vikatiwa kwenye sahani. Tumebeba shauri la Bwana, na ndio maana vyote vinatunzwa. Sufuria ikipotea, mama anakuja juu, ile sufuria iko wapi? Sahani ikipotea, mama anakuja juu, ile iko wapi? Ukipotea wewe, mbingu inaelewa, yuko wapi yule binti? Yuko wapi yule dada aliyekuwa anapiga kigeregere pale, aliyekuwa anakaa pale? Yuko wapi yule kijana aliyekuwa anacheza?
We are undefeated kwa sababu tumelibeba shauri la Bwana. Sema amina watu wa Bwana. Sema amina. Ni kweli kazini ni mamesenja tu, lakini kwenye ufalme wa Mungu sisi ni mabalozi, ni mabalozi. Haleluya. Haleluya watu wa Bwana. Haleluya watu wa Bwana. Haleluya watu wa Bwana. Hivi kwani Wayahudi hawajawahi kupigwa? Walishawahi kupigwa. Unafahamu story ya Ai? Walipiga mji wa Yeriko wakaushinda. Walipoenda Ai wakapigwa sana. Why? Waliliacha shauri la Bwana. This is the secret of victory. Hii ndio siri ya ushindi. Tembea na kusudi la Bwana. We are not talking about being perfect. Hata wakati uko chini sana, usikubali kukaa hapo. Inuka, simama. Jamani, amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Daudi anasema nitapigwa chini mara saba, nitainuka mara saba. Jamani, amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Na ukikaa hapo asikuhukumu mtu. Yaani jione kama uko peke yako mbele za Mungu, achana na mtu. Yaani jione kama wewe umekaa mbele za nani jamani? Za Bwana. Ukinitia moyo katika shauri langu, jina la Bwana libarikiwe. Lakini kama huendi na shauri langu, achana na mimi. Jamani, amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Achana na mimi kwa sababu kila mmoja amebeba shauri la Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaona walipigwa. Kwa nini? Waliliacha sanduku la Bwana wakapigwa. Waliacha maagano. Maana yake ni nini? Ili tupate ushindi kila siku, hakikisha umelifahamu kusudi lako ni nini. Usikae tu kanisani kama mtu ambaye huna jambo lolote. Lichukulie, usikae kanisani kama mgeni. Hakuna jambo ambalo linaniumaga sana ni pale nyumbani kwangu, kama ninakuta kuna sahani imeachwa hapo, halafu kijana anapita anaacha eti kwa sababu kuna house girl. Mimi huwa nashangaa sana. Watu wa nyumbani kwangu wanafahamu, ni huwa ninawaambia sisi ni familia. Huyu ni binti anatusaidia kazi, lakini sio mtumwa kwenye nyumba hii. Tunakula naye kwenye meza moja, tunakula naye chakula sawa sawa. Ukiosha, ukishatumia sahani yako, osha mwenyewe. Isipokuwa mimi tu kwa sababu nina mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio mnamwachia yule binti masahani yote ya asubuhi, masahani yote ya mchana, masahani yote ya usiku. Alafu asubuhi anayaangalia amerundikana, anayaangalia anasema humu ndani. Wakifika pale kanisani watu wa rabo kanda raba kanda raba kanda. Kwa hiyo anachokifanya ni naye anayaosha tu. Kokolo kokolo ngwa, kokolo kokolo ngwa, ameshajichokea. Kokolo kokolo ngwa. Sasa mabinti wa kazi wafundishi mfanye kokolo kokolo ngwa hapa. Lakini unajua kibinadamu kama kazi imezidi uwezo inakufrustrate kwanza, si ndio eh? Kwa hiyo unaona kokoro ngwa. Lakini pale kwetu sisi kila anayemaliza anaosha sahani yake. Huyu anaosha sahani yake. Ukipika jikoni kwangu ukimaliza unaosha sufuria, unaosha sahani, unaosha jiko. Isipokuwa mimi tu. Kwa sababu mimi ni mzee. Kwa utamaduni wetu wazee tunaheshimiwa. Haleluya watu wa Bwana. Haleluya watu wa Bwana. Hivi unaonaje wewe umekuja kanisani, unaona viti vimekaa vururu vururu vururu. Yaani wala hujisikii vibaya? Hivi kwani kuna tatizo gani? Kuna watu nafahamu hapo wana uwezo kabisa. Yaani sitaki niwataje majina. Wa kukasirika na kusema hivi kanisa kwa nini halijapakwa rangi? Kwani hapa anamuita fundi rangi. Anamwambia hivi rangi niambie, mimi nimekasirika. Anamuuliza umekasirika? Mimi nimekasirika kabisa. Hili kanisa miaka yote halijapakwa nini? Rangi. Mimi nimekasirika. Kwa sababu kuna mtu mmoja alikasirika akaweka hizi tiles. Mtu mmoja tu. Hizi unazoziona hapa. Kuna mtu alikasirika tu. Mwambie jirani kukasirika bwana. Mwambie kasirika bwana. Yaani kwa nini hili kanisa halijapakwa rangi? Unakasirika, unamuita fundi rangi wako mwenyewe kimya kimya. Unamuuliza Eston, hivi hapa natakiwa ipakwe rangi gani? Unakwambia, hafu unamuita rangi, unaambia hebu niambie hivi kupaka hivi hapa rangi kiasi gani? Unaweza ukashangaa kumbe ni ndoo mbili tu.
Unaweza kushangaa kabisa ni ndoo mbili tu. Halafu unamwambia mwenyewe unataka shilingi ngapi? Na kama fundi wa rangi wa kanisani unamkata kabisa na fungu la 10. Mnapatana bei alafu unamkata fungu la 10. Unamwambia fungu la 10 tunaongezea kwenye rangi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulikuwa na Mkenya mmoja akiitwa Eric. Eric alikuwa manager wa hoteli kubwa. In fact alikuwa manager anasimamia hoteli mbili. Mimi nilishangaa sana. Alikuja akaniambia, mchungaji, mimi naomba niwe shemas. Sijawahi kuomba, sasa mimi naomba tu niwe shemas. Kwa sababu nimeona kuna vitu naweza nikachangia. Na kazi yangu itakuwa kupanga magari yasikae ovyo ovyo pale nje. Kwa hiyo akawa shemas, ndio akawa tukamwita traffic manager. Akija hapo unamuona yuko pale nje anapanga gari, wewe ingia hapa. Amekuja dada hawezi kurudi reverse, anachukua ufunguo, anarudisha reverse, anaipaki, anampa gari. Anamwambia wewe paki hapa, wewe paki hapa. Na haondoki mpaka gari la mwisho limefanya nini? Eric. Senior manager, lakini akifika hapa. Sasa tulikuwa tuna kanisa lile la mwanzo, mnafahamu lilikuwa linavuja. Ilikuwa ikinyesha mvua mimi nakosa amani. Kwa sababu lilikuwa lina katikati hapo. Eric akagundua ya kwamba kule juu kumbe kuna majani yanakaaga. Siku alipoona mvua, jamaa manager akaweka ngazi, akapanda kule, akawa anaondoa majani. Unaona? Sasa alipokuwa anashindwa, akamuita kijana mmoja, akamwambia kijana, njoo unisaidie. Yule kijana akapanda, wakafanya kazi ya kuondoa majani. Walipomaliza, yule kijana akamwendea Eric, anamwambia sasa mzee, unaniachaje? Nakuachaje vipi? Anasema mzee, nimenifanyisha kazi, unaniachaje sasa? Eric akamuuliza, kwa unataka nikupe shilingi ngapi? Akamwambia 10,000. Akamwambia sawa, basi ngoja nishuke. Akashuka akatoa 10,000 akampa. Hivi na 10,000 hapa. Akampa. Akaiweka mfukoni kama alivyoiweka huyo. Halafu baadaye Eric akamuuliza, sasa na mimi unaniachaje? Akamwambia hivi, tumekuja kanisani hatuna hela. Tumefanya kazi ya kutoa kule nani majani kule, Mungu ametupa elfu ngapi? 10,000. Sasa mbona umeiweka peke yako? Usijifanye umefocus na kamera hapo. Akamwambia hivi, acha ujinga. Sikupe hata senti 5. Yaani wewe hii kazi tumefanya kazi ya Mungu, nataka nikulipe, nakulipaje? Lakini hii naiacha. He's doing a wonderful job. Huyu jamaa anafanya kazi ya ajabu sana. Usiku kucha. He's doing a wonderful job. One of the best cameraman that we have in the Joy Gospel. Big up Gwakisa. Big up. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Piga kelele, sema haleluya. Mwambie jirani yako, unaniachaje sasa? Mwambie hilo swali anauliza mchungaji, unaniachaje sasa? Kuna sadaka ya uinjilisti Geita, unaniachaje sasa? Hebu simameni kwa miguu yenu. Haleluya. Wangapi wamebarikiwa? Piga makofi kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Naomba dada nani, Mrs. Nico, hebu tuimbie pambio moja kwa kweli, pambio kali. Pambio kali, pambio kali. Unajua ulishawahi kula chakula afu unasema mbona kama sijashiba eh? Yaani tulisifu lakini naona kama hatukufanya nini? Pambio moja tu. Moja tu kali, si ndio jamani? Pambio moja nini? Kali. Hebu pasha mikono yako. Na mimi ninapomwamini huyo hata kuja na shetani ana macho mekundu. Shetani ana macho mekundu. Ah. Litakuwa pambio kali kweli kweli. Are you ready?
Na lisifiwe daima.
Milele sifa na zivume, jina la Yesu na lisifiwe daima.
Milele na milele sifa na zivume, jina la Bwana na lisifiwe daima.
Milele na milele sifa na zivume, jina la Yesu na lisifiwe daima.
Na lisifiwe daima.
Kama viungo vyako ni vizima, piga makofi, cheza mbele za Bwana.
Sifu jina la Bwana, jina hilo, jina linauweza, hilo jina lina nguvu, jina hilo, jina lina uweza, jina linaokoa, jina hilo, jina linabariki, oh, jina linaokoa, jina linasamehe.
Kama ni kuruka, ruka.
Hivyo ambavyo tumemaliza ibada hii, tumemaliza misa hii ya Kiswahili katika kanisa la ZICC maeneo ya Kariakoo hapa mjini Zanzibar, ambapo ibada hii imeongozwa na Bishop Dickson Kaganga. Lakini kama ulikuwa unafuatilia ibada hii, naamini kwamba umeweza kupokea baraka. Tumeona Yesu akiweza kuhubiriwa hapa, lakini kama vile vile uliweza kufuatilia matangazo haya, umeona kile ambacho Bishop Dickson Kaganga ameweza kukifungua, kuweza kukizungumza kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mungu. Shukrani kwa kameramen wetu wa siku ya leo Gwakisa Oiden pamoja na Eric Chambo. Lakini kwa upande wa warushaji wa matangazo yuko Ibrahim Musa pamoja na Ivan Mapunda. Studioni mwenzetu ni Rudolf Mgimba, mimi naitwa Donisa Thomas. Endelea kuangalia Joy Gospel TV.